Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Murajaa na Mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, twakukaribisha katika mudhakara na murajaa wa somo la At-Tarikhul Kauni ya Al-Faslu Sadis katika mlango wa Almudunu wal Amswaru. Almudunu, miji mikubwa, wal amswaru, na majiji. Almudunu ni jamii ya madinatun, city. Madinatun ni city, mudunun ni cities, wal amswaru na majiji ni wingi wa jiji. Misrun ambao ni capital city ama large city. Kwa hivyo al amswar ni large cities ama metropolises, miji mikubwa. Awalu ijtimai linsani, mwanzo wa kukusanyika mwanadamu, yakunu muktasaran ala alafradi alqalaili, huwa ni yenye kutosheleka, ni yenye kutosheka, ala alafradi alqalaili, juu ya pwekepweke chache. Yani huwa ni watu pwekepweke, watu idadi ndogo ndogo, tena chache chache. Fayatakawanu, basi huundika ma yusamma hayyan, ambayo huankuliwa mkao, ambao huitwa mkao. Mkao ni idadi ya watu waliokusanyika, aghlabia huwa ni kifamili ama kujuana, baba na watoto, watoto wakaoa, wakawa na wajukuu, wajukuu, kukapanuka idadi ya watu kama 100 namna hii. Mkao, neighborhood, wazungu wanasema neighborhood. Hata wale watu wa mashambani mara nyingi utaona wako kimkao mkao ama kitumbo tumbo, wengine huita tumbo, tumbo la mtu fulani, tumbo la mtu fulani. Thumma yakburu alhayyu, kisha huwa mkubwa mkao, huwa mkubwa ule mkao ama lile tumbo. Fayasiru qaryatan, ikaswiri ama ikawa kitongoji. Kitongoji ni village kizungu, ama mtaa ama kijiji. Kijiji, kitongoji ni sawa kusema kijiji. Thumma baladan, kisha hutoka hatua ya tatu kutoka kwenye kitongoji ama kijiji ikawa ni mji. Thumma madinatan, kisha ikawa ni mji mkubwa. Thumma misran, kisha ikawa jiji. Wa awwalu marhalati alhadharati tabda'u bilbaladi, na mwanzo wa kidato cha maendeleo civilization tabda'u bilbaladi, huanza kwenye mji. Ikishafika hatua ya watu wamekuwa ni mji, ndio maendeleo hapo yanaanza. Wa innal binaa, na hakika kujenga ama majengo, wa ikhtitatu almanazili, na kukata ramani ya nyumba na kuandika ramani ya nyumba, house planning, yahtaju ila ijtimai al-aidi, yahtaju ila ijtimai al-aidi wa kathrati at-taawuni, huhitajia kukusanyika mikono mingi, yani yahitajika ushirikiano wa watu mbalimbali na nguvu tofauti tofauti, wa kathrati taawuni, na wingi wa kusaidiana, kuweka ramani ya mji katika kujenga.
Yahitaji hapo wahandisi, mafundi na wenye kuuza zifaya na wana dau, washikadau mbalimbali, ndio zile ramani za mji zichoreke vizuri za nyumba. Wasahibu sultati huwa alladhi yad'u ila dhalika, na mwenye utawala, mwenye nguvu ndiye ambaye anapelekea katika hayo ya kuwezekana mji kuwa na ramani ya nyumba na nidhamu katika kujengwa. Walmudunu lkabiratu, na miji mikubwa, yuhasilu bilmulki lkathiri, hupatisha wafalme, yani wasimamizi wingi. Wala yastaqilu bibinaiha malikun wahidun, wala hapekeki kwa kujenga mji mkubwa ama miji mikubwa mmiliki mmoja ama mfalme mmoja hawezi kujenga nyumba zote pale mijini, hata kama ana pesa. Walmudunu lkabiratu allati tatakawanu karasi saitarati, na miji mikubwa ambayo huundika viti vya utawala pale headquarters, ambao kuna nyumba ile ya maraisi na viongozi mbalimbali, State House. Takhrubu bikharabi daulatiha, takhrubu huwa gofu, bikharabi daulatiha, kwa kuwa gofu dola lake. Pia katika sehemu ambazo kumewekwa viti vya utawala, yani kuna majumba ya viongozi, hufeli na huwa hushuka hadhi kwa kuwa gofu, yani kwa kuvunjika dola ama serikali ya hapo mahali, ikiharibika nao huharibika. Wanqiradhiha, na kumalizika kwake ama kuvundika kwake, ghaliban aghlabia. Inqiradhi ni kitu kuwa scrap, kuwa mbange mbange, kuwa hakifai tena. Inqiradhi kizungu ni kitu kuwa scrap, ni kitu ambacho sasa kimekuwa mbange mbange, ghaliban aghlabia. Wa yakthuru da'atu fil amswari, na hukithiri huwa wingi uziavu katika majiji. Uziavu tulieleza hapo nyuma ni hali ya kupenda starehe na maisha ya raha katika majiji. Large cities huwa starehe ni nyingi, hapa chipsi na kuku, ukipita huku ice cream, tuktuku, mabodaboda, mambo ya kutendekeza huwa mingi. Kufuliwa, mtu kufuliwa na mfanyikazi, kupikiwa mfanyikazi, watoto pelekwa skuli na mfanyikazi, huogeshwa. Mijini mambo haya yamejaa tele, tofauti na katika hayu na qarya, huwa ni kila mmoja pambane na hali yake. Mpaka zitu utaona ushaandaliwa wewe, kitaka chakula tu uitisha free delivery, jamaa utoa biriani utaletewa, we nkula tu. Mjini starehe nyingi, uziavu. Thumma hadatha alistimaru, kisha ikazuka istimari. Istimari ni ukoloni, colonization, istimar. Wayuna fi mustalahi ahli hadha zamani, na hupendelewa katika mapatano ya watu wa hizi zama. Istimari ni nini? Maanake istimari ina tafsiri mbili, ni kutaka kuamirisha. Lughatan ni kutaka kuamirisha, Yani ina maana mazuri na maana mabaya, kama Banu Israila. Banu Israila ina maana mazuri na maana mabaya. Maanake maana mazuri, Banu Israila watoto wa mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu akiitwa Banu Israila kama kuitwa sharifu. Sharifu maanake ni mtu nasaba yake imeshikana na mtume. Banu zijana, Isra wa mja, ila wa Mwenyezi Mungu, watoto wa Nabii Yaqub. Lakini hiyo ni maana nzuri. Ama Banu Israila maana iliyotangaa ni watu wakorofi. Kwa hivyo mtu ukimwambia wataku Banu Israila wako ama we Banu Israila, mtu ukasirika sana kwa maana haya ya pili yaliyoendelea. Kama kaumu Lut. Kaumu Lut ina maana mawili pia, mazuri na mabaya. Kaumu Lut ni wale waliomuamini Nabii Lut, kaumu wa Nabii Lut. Maanake Lut yeye ilikuwa si mtu mwovu, si mtu matata, kwa hivyo na watu wake nao, lakini maana ya pili ikawa na nguvu zaidi kuliko hayo maana mazuri. Mpaka mtu ukimwambia wewe kaumu Luti mutateta sana, kwa sababu wale waovu wameharibu hii sifa ya kama kaumu ya Mtume Muhammad, kaumu Saleh, kaumu Nuhu. Hawana matata kaumu wale walioamini, lakini wale waovu wameharibu. Sasa ukitaja kaumu Luti watu wafahamu wale mali watu, wale waliokufanya vitendo vibaya, ndio imechukua sana hili neno mpaka ikawa ina maana mabaya. Sasa haifai. Firauni si jina baya. Firauni ni rais, kama mtu kukwambia rais, mtu kukwambia president. Lakini kwa kuwa yule Firauni alifanya vituko, sasa mtu kumwambia hata ufirauni ama we Firauni, mutateta vibaya sana, kwa sababu uelewa wa pili umeshinda ule uelewa wa kwanza. Na istimari maana yake ni kufanya uimara, kwa kuimarisha jambo. Hata katika Qur'ani imekuja huwa anshakum minal ardi wasta'marakum fiha, katika surati Hud aya 61. Mungu ndio amewapatisha, Mungu ndio alowaanzisha, alowaumba kutoka kwenye ardhi. Wasta'marakum fiha, na akawaimarisha, akawafanya mambo yenu yawe imara katika ardhi. Sasa hii maana mazuri, lakini wayuna fi mustalahi ahli hadha zaman, neno istimari katika istilahi za watu wa zama hizi ni ukoloni, colonization. Annahu majmu'atu a'malin wa tartibatin, ni mkusanyiko wa kazi mbalimbali na taratibu mbalimbali, mitungamano ama taratibu mbalimbali. Min sha'niha, miongoni mwa mambo ya hayo mikusanyiko ya amali na taratibu, as-saitwaratu ni utawali, au bastu nufudhi, au kupitisha, kukundua, kupitisha, extend influence, kukundua, kukupitisha, biwasitati daulatin qawiyatin, kwa wasitwa wa serikali yenye nguvu, ala shi'bin, juu ya taifa, wa ardhi, yani taifa dogo. Ile serikali yenye nguvu ikawa itatawala na kupitisha, kujikunjua, kupitisha mambo kwa wasitwa, yani kwa njia ya serikali yenye nguvu, ala sha'bin, juu ya taifa dogo, wa ardhihi, na kuitawala kwa nguvu ardhi ya watu, lam yakun tabi'an laha, ambayo haikuwa ile ardhi ama lile taifa ni lenye kuandama kufuata ile serikali yenye nguvu, biasaliba mukhtalifatin, kwa nyuslubu mbalimbali, yani kwa njia mbalimbali.
Kwa ufupi ni serikali yenye nguvu kama hizo masuperpower ije huku katika Kenya na nchi za nyingine ndogo ndogo, itake kutawala na kuweka sheria zake ambazo zimepangwa kwa njia mbalimbali. Litahqiqi ahdafihi, kwa ajili ya kuhakikisha malengo yake hiyo serikali kubwa, bitasaturi, kwa kujistiri, walhimayati, na kujihami. Manake kufanya hizi ndo nchi ndogo ndizo maficho yake ya mambo fulani na kujihami kwa kiuchumi, walwiswayati, na kuweka kanuni na sheria za kujitosheleza, wanahwiha, na mfano wake. Kwa hivyo wao wale serikali kubwa, hizi serikali zetu ndogo ndogo ni kama makoloni yao. Huchukua zile zitu ambao hawana kule, utukua huku kwetu, kama majani kama ni nini, ukasikia wao pewa grade 1, 2, ile 3 ndo tumia sisi. Sukari ile nzuri utukua wao, majani mazuri utukua wao, kila zizuri utukua wao. Sisi zile zilobakia bakia tukapewa sisi. Na ndio katika malengo yao na sheria zao. Basi haya ndio maana ya istimar kwa waktina alhadir, katika wakati wetu wa sasa. Ama katika Qur'ani ina maana mazuri kama tulivyogusia hapo mwanzo. Insha Allah tusisahau kusubscribe kama kawaida na kulike kama kawaida na kushare kwa wengine, na kama pana taksiri yoyote tueleze katika sehemu ya comment. Alkamalu lillah wa radiyallahu an mashaikhi al-ahya'i minhum wal amwat wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.